Katika kujenga madaraja ya matumaini, kiongozi wa idara ya mawasiliano anahusiana na makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza ni kanisa mahalia, kundi la pili ni kundi la conference na kundi la tatu ni jamii inayomzunguka katika eneo lake la kanisa lake. Katika kanisa mahalia anashughulika kuwaeleza wale ambao wako ndani ya kanisa na wale ambao wamewahi kuwa waumini, washiriki ambao wako ndani ya kanisa juu ya kile kinachoendelea, program za kazi ya Mungu zinazoendelea ndani ya kanisa. Na hapo atahusika na wale wanaohudhuria kila siku, wanaohudhuria mara moja moja, wale wanaokuja mara chache, wale wanaokuja kila siku na wale ambao tunasema hawa labda wamerudi nyuma. Wote hao ana kazi ya kuwaeleza kile kinachoendelea ndani ya kanisa, program zinazoendelea ndani ya kanisa. Atafanyaje? Tutalifafanua kwa undani zaidi hapo mbele kidogo. Lakini pia anahusika na kundi hili la ngazi ya conference, kuliunganisha kanisa mahalia na kanisa la ulimwengu kupitia ngazi ya conference. Katika hilo anafanya kazi ya machapisho, anafanya kazi ya kupiga picha za matukio na kuzituma katika ngazi ya conference ili conference nao wazisambaze kwingine kote. Anafanya kazi ya kufunga taarifa na kuandika habari mbalimbali za matukio ambayo yanaendelea katika eneo lake la kazi. Labda ningesisitiza jambo hili moja la kufunga taarifa. Unajua, usipofunga taarifa yako ya robo, kiongozi wa idara ya mawasiliano unamfanya kiongozi ambaye yuko katika ngazi ya conference ashindwe kujua namna ambavyo anapaswa kuyahudumia makanisa mahalia kwa kadri ya mahitaji yake. Taarifa hiyo inamsaidia kiongozi ambaye yuko juu kujua mahali gani tunafanya vizuri, kujua mahali gani tunashindwa kufanya vizuri, ili ajue mahali pa kuweka mkazo. Kwa hiyo tunaomba kila wakati robo inapokwisha, taarifa ya idara ya mawasiliano ijazwe. Fomu ya taarifa ya idara ya mawasiliano iko katika kitabu cha taarifa. Tafadhali chukua fomu hiyo, ijaze, na unapokuwa umeijaza mambo yanakuwa mazuri. Kiongozi wa ngazi ya conference anaweza kufanya kazi yake kwa uzuri akijua kinachoendelea katika makanisa mahalia. Lakini pia kitu kingine ambacho kiongozi huyu anashughulika nacho ni kundi la jamii inayotuzunguka ambao sio Adventista, sio waumini, sio washiriki, wako katika jamii wakituzunguka. Kiongozi wa mawasiliano ana namna ya kuwasiliana na hawa watu ili kuweza kuwasaidia kwamba kanisa hili ni rafiki kwa jamii inayotuzunguka. Kila mtu anakaribishwa, kila mtu anaalikwa na anaweza akaja akafurahi pamoja nasi katika huduma hizi za kiroho. Kazi ya kiongozi wa idara ya mawasiliano ni kujenga madaraja ya matumaini kati ya kanisa na watu, kati ya Mungu na kanisa, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo hayo ni makundi makubwa matatu ambayo kiongozi wa idara ya mawasiliano anashughulika nayo.